Mradi huu ulikuwepo japo ulikuwa unahudumia kwa watu wachache. Baada hapo mradi ndio umeongezewa kwa hapa kijiji cha Ludewa, umefungwa hizi DP 12 ambazo zinawahudumia wanaludewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilindi, awali ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuona wananchi wa Ludewa na maeneo jirani wana shida ya maji safi na salama, akaelekeza fedha nyingi ziletwe hapa kuja kuboresha miundombinu ya maji ili wananchi waendelee kupata maji safi na salama katika maeneo yao ya karibu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuboresha sekta ya maji kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo wananchi hawa wa Ludewa. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilindi, kila kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maji safi na salama yanafika kwa Watanzania, wawe kijijini ama wa mjini, wanapata maji safi. Na hiyo ilikuwa ni azima ya Mheshimiwa Rais kutaka Watanzania wote wapate maji safi na salama katika maeneo yao ya karibu, akiwa na kauli mbiu yake ya kusema kwamba anamtua mama ndoo kichwani. Na hapa leo tunashuhudia wananchi wa Ludewa wakituliwa ndoo kichwani na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia oye! Nani kama Samia? Nani kama mama? Ndoo kichwani zimekwisha kutuliwa kwa wana Ludewa na maji yanapatikana kila kona katika kijiji chetu. Wananchi wanapata maji safi na salama katika maeneo yao ya karibu. Mheshimiwa Rais anachokiomba kwenu wana Ludewa, wana Kilindi, ni kuendelea kulinda amani na utulivu ili yeye aendelee kuleta maendeleo makubwa zaidi ya haya tunayoona. Na mimi niwaombe sana uendelee kumwombea Mheshimiwa Rais awe na afya njema ili aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya tunayoona. Lakini pia niwaombe sana wananchi wa Ludewa na maeneo ya jirani ambao tunatumia miradi hii ya maji, tuitunze miradi hii ya maji ili itumike kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, kila mmoja anufaike na maji haya ambayo Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi kutuletea maji safi na salama katika maeneo yetu ya karibu. Hivyo niwaombe sana kila mmoja ahakikisha anayatunza hii miundombinu ya maji tuendelee kupata maji safi na salama.
Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa maji. Kwa kweli Mungu ambariki sana, aendelee kumsaidia katika uongozi, maana tulikuwa tunateseka sana zamani, tulikuwa tunateseka sana tukienda visimani huko tunajidamka usiku, nabidi uwahi ili kwamba uweze kupata maji kwa wakati, uweze kurudi nyumbani. Ila baadaye tayari unakuta foleni inakuwa kubwa, inabidi urudi nyumbani bila maji kwa sababu ya foleni ya maji. Ila tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa maji, umetusaidia sana. Mungu ambariki sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi wetu huu wa maji. Kwa kweli tunafaidika sana, maanake hapo nyuma tulikuwa tunapata changamoto sana ya maji. Maji yalikuwa tunapata kwa shida. Ukienda huko bombani, bomba yenyewe ukiangalia ni moja, ni foleni kwenye visima.